Bila shaka umeshawahi kusikia taarifa mbalimbali za habari zikielezea namna ambavyo watu wanajiua au wanadhuru watu wengine kutokana na maumivu ya moyo wanaokutana nayo. Inawezekana labda umeumizwa kimahusiano, umeumizwa na watu wao wa karibu, wametendewa mambo ya fitna. Sasa katika mambo yale waliotendewa unakuta wameujaza moyo wao na hasira kiasi cha kwamba hawajui namna ya kujitoa katika kifungo hicho, na wanajikuta wakifanya mambo ambayo si rafiki kabisa katika jamii. Kwa hiyo nimekuandalia njia nne ambazo zitakusaidia wewe binafsi namna ya kuondokana na maumivu pale ambapo utakutana nayo. Na njia hizi ni rafiki na zitakusaidia dhahiri kuondoka katika changamoto hii ya maumivu. Lakini cha muhimu ni kujua kwamba jambo la kusamehe ni jambo ambalo ni la muhimu kwako wewe binafsi, si kwa ajili ya yule ambaye alikuumiza, hapana, lakini ni kwa ajili yako mwenyewe, kwa sababu utajitoa katika kifungo ulichoko, lakini pia utaondokana na ule utumwa wa kutumikia magonjwa kutokana na kuwa na stress mbalimbali. Kama alivyosema mwandishi mmoja Lewis Smedes katika kitabu chake cha Forgive and Forget, alisema kwamba to forgive is to set a prisoner free and discover that that prisoner was you. Alimaanisha kwamba kusamehe ni kumweka mtumwa huru, na utakuja kugundua kwamba yule mtumwa alikuwa ni wewe. Kwa hiyo kama hutaki kuwa katika utumwa, hakikisha kwamba unasamehe. Maana utakuwa katika mtumwa wa magonjwa, lakini pia utakuwa mtumwa wa kubaki katika eneo uliloko, maana uhakika hautaweza kuendelea kiuchumi, katika sekta yoyote ile, kwa sababu utakuwa bado una maumivu moyoni. Kila siku utakuwa unasema kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini. Kwa hiyo kama unataka kuendelea lakini pia kuwa huru, hakikisha kwamba unasamehe. Na unawezaje kusamehe na kusahau? Basi ungana na mimi katika video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kabla ya hapo, kabla sijaendelea, je, umenifollow katika akaunti zangu za Instagram, Facebook na TikTok? Kama haujanifollow hakikisha kwamba unanifollow. Ukinifollow utajifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na fedha, lakini pia na maisha, lifestyle kwa ujumla, namna kuboresha muonekano wako, lakini namna pia kuishi ndani na nje ya jamii uliyoko. Lakini pia je, umesubscribe account yangu ya YouTube? Kwa hakikisha kwamba kama hujasubscribe, chukua dakika moja, hakikisha kwamba una subscribe account yangu ili uweze kupata video mbalimbali nitakazokuwa naziposti bila kukosa hata moja. Kwa hiyo twende katika njia ya kwanza. Njia ya kwanza ni kukubali ya kwamba una maumivu. Yaani pale unapokuwa na maumivu hayo, hakikisha kwamba unakubaliana nayo. Inaweza ikawa umeulizwa na mtu kwamba fulani, naona kabisa kwamba hauko sawa na namna ambavyo jinsi ninavyokufahamu. Kwa hakikisha kwamba hukatai wala huidanganye nafsi yako kwamba niko vizuri, ilhali upo katika maumivu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajisamehe, unakubali ya kwamba niko katika changamoto ya kuwa na maumivu. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza, ni njia ya kwanza ya kusaidia wewe kuondokana na hayo maumivu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakubali ya kwamba nipo katika maumivu. Kwa hiyo njia ya pili ni kutoa kile cha moyoni. Kutoa kile cha moyoni. Na katika njia hii ya pili vipo vipengele vitatu. Kwa hiyo kipengele cha kwanza ni kuongea na mtu. Na mtu ambaye unaweza kuongea naye inawezekana ni mtu yule ambaye unamwamini kiasi cha kwamba unajua kabisa huyu ataweza kunitunzia siri zangu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unamfuata, unachukua hatua ya kumfuata huyo mtu, unaenda kuongea naye, unamwambia kwamba ninapitia katika changamoto moja, mbili, tatu. Kwa hiyo Hata kama hawezi kukusaidia kwa 100%, lakini kwa jinsi ambavyo utakavyokuwa unamuelezea ile changamoto ambayo unapitia au maumivu ambayo umekutana nayo, utakuwa unauachilia moyo wako na unatoa ile hasira iliyokuwa ndani yako. Lakini mtu huyu anaweza ikawa labda ni wanasaikolojia, wanasaikolojia wako wengi. Kwa hiyo inaweza ikawa ukaenda kumwelezea na akakusaidia namna ambavyo unaweza kuondokana na hayo maumivu. Lakini inawezekana labda mtu ambaye amekuumiza ni yule ambaye ulikuwa unamwamini kiasi cha kwamba unaweza ukamwambia siri zako zote. Sasa unajiuliza, hapa nitaenda kwa nani aweze kunitatulia hii changamoto yangu? Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa yule mtu ambaye labda anayefuata. Sasa kwa mfano labda ulikuwa unamwamini John, lakini John ndo huyo amekukwaza. Unaweza ukamfuata mtu wa pili ambaye anafuatia katika kumwamini, wewe kumwamini, ambaye labda ni Mary. Kwa hiyo unaweza ukamfuata Mary ukamwambia Mary, kama hutaki Mary ajue kwamba unapitia katika changamoto hiyo, basi unaweza ukamwambia kwamba Mary, kuna mtu fulani rafiki yangu ameniomba ushauri na anapitia katika changamoto hii, hii na hii. Kwa hiyo unakuta katika kumwelezea huko Mary, kumbe unakuwa unatoa kile ambacho kiko moyoni, na ilhali Mary hajui kama ni wewe ndio unayepitia katika hiyo changamoto, na unakuta Mary atakusaidia kutatua ile changamoto bila hata wewe mwenyewe, yeye mwenyewe kugundua kwamba ni wewe unapitia katika hiyo changamoto. Lakini kipengele cha pili katika njia hii ya pili ni kulia. Watu unaweza ukatoa kile ambacho kiko moyoni kwa kulia. Yaani ukijisikia kulia, hakikisha kwamba unalia bila kujizuia. Yaani hakikisha kwamba unatafuta sehemu yako. Kama ni chumba, yaani hakikisha kwamba unaingia hapo chumbani, lia kadri utakavyoweza mpaka uhakikishe kwamba yes, maumivu yangu yamekata. Umeona? Kwa hiyo kipengele cha tatu ni kuomba. Kuna wale watu wa imani, ukiwa unasikia haja ya kuomba, wengine wanaswali, kwa hiyo hakikisha kwamba unafika katika eneo ambalo litakuwa ni sahihi kwako wewe kuongea na muumba wako. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatoa kile cha moyoni, ongea na baba yako, kwa kuwa una imani ya kwamba anakusikia na anaweza akatoa, akakutatulia changamoto ulionayo. Lakini njia ya tatu ni kutangaza msamaha. Ikiwa una ujasiri ya wewe kumfata yule ambaye amekukosea au ukamtumia ujumbe mbalimbali kwa njia ya kumpigia, kwa njia ya message, au ukamtuma mtu aende akamwambie vitu vya namna hivyo. Kwa hakikisha kwamba unatangaza msamaha kati yako wewe na yule ambaye amekukwaza. Inawezekana usimfuate directly, lakini kama unaweza kutangaza wewe mwenyewe binafsi, inawezekana labda ukamwambia rafiki yako kwamba mimi nimeshamsamehe mtu fulani, itakusaidia wewe kujiweka huru na maumivu hayo. Lakini pia njia ya nne, na ni njia ambayo ni njia ya mwisho, ni kuhakikisha kwamba hufuatilii maisha ya huyo mtu. Kuhakikisha kwamba maisha ya huyo aliyekukosea huyafuatilii. Hii itakuweka mbali na wewe katika kuendelea kumkumbuka, na itakusaidia wewe kuendelea na maisha yako. Kwa hiyo itakuweka huru na maumivu kutokukumbuka yale yote ambaye alikuwa amekutendea. Kwa hiyo hebu niambie, katika njia hizi nne, ipi ambayo huwa unaitumia zaidi katika kuondokana na maumivu ambayo yako moyoni mwako? Je, njia ya kwanza, njia ya pili, njia ya tatu au njia ya nne? Kwa hiyo mniambie hapo chini kwenye comment. Niambie njia gani ambayo huwa unaitumia. Lakini dhahiri jua ya kwamba na kumbuka ya kwamba kujisamehe ni kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa ajili ya afya yako na kwa ajili ya maendeleo yako wewe binafsi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapojisamehe, jua kwamba najisamehe kwa ajili yangu mimi mwenyewe ili kuweza kuendelea. Na tunajua kabisa kwa wale ambao wanaamini dini ya Kikristo, tunafundisha kwamba usiposamehe inamaanisha kwamba na wewe Mungu hata kusamehe yale makosa yako. Kwa hiyo unaona dhahiri ya kwamba jambo la kusamehe ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo natumaini umejifunza vya kutosha katika hii video. Tafadhali Share na kwa mwingine ili aweze kupata ujumbe huu ambao utamsaidia yeye mwenyewe katika maendeleo yake binafsi. Nitafurahi kuona kwamba umeshare, lakini pia umesubscribe account yangu ili video nyingine isikupite kwa namna yoyote ile. See you next time. Bye.